Bana, mambo vipi ladies and gentlemen? Bana, tuko Buza Mnalani, au sio bana eh? Kikubwa ni kwamba leo tuko na wasanii wa Singeli Michano pamoja na Singeli Laza, au sio bana?
Classic Record.
Mimi wananiitaga MC Mastori, mtoto mdogo sauti ya Jaiva. Awe, kumbe nini? Tafuta hela komwe linatibika. Bana, wasanii wenyewe ni hawa hapa. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Ah, sana tu.
Bana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kaja Boy. Kaja Boy.
Kaja Boy.
Mimi
Bana, wewe unafanya muziki wa aina gani? Singeli Michano au Singeli Laza?
nafanya laza.
Laza, au sio bana?
Ndio.
Uta enjoy siku ya leo.
Eh, utaenjoy.
Yes. Bana, mambo vipi?
Bwana sana kama kawaida.
Kama kawa. Bana, mbona unatambulika kwa jina gani mwanangu?
Bwana wananiita Dipizo wa fans.
Di au sio bana?
Dipizo wa fans.
Bana, unafanya muziki wa aina gani? Singeli Laza au Singeli Michano?
Singalalaza.
Laza, au sio bana? Uta enjoy. Bana, ni aje mwanangu?
Freshi.
Sio kali.
Shokari.
Unatambulika kwa jina gani mwanangu?
Ticket D.
Na Ticket D.
Ticket D. Yeah.
Muziki gani unafanya? Singeli Laza, Michano?
Nafanya singeli ladha.
Laza, au sio bana? Unyama mwingi. Bana, ni aje? Sio kali.
Uko poa?
Unaitwa nani mwanangu?
Mwana mimi naenda kama Dydomo Brand.
Na Dydomo Brand.
Dydomo Brand. Yeah.
Muziki gani, aina muziki gani unafanya? Singeli Laza, Michano?
Mimi nafanya singeli ladha.
Laza mwanangu. Bana, leo tuna enjoy. Bana, ni aje?
Fresh mwanangu.
Unatambulika kwa jina gani?
Chizi ni yeye.
Chizi ni yeye. Bana, Chizi ni yeye, au sio bana? Bana, upo kama nani hapa siku ya leo?
Hapa nipo kama meneja mwanangu.
Wewe ndo meneja wa hao wasanii wote?
Viumbe vyote hivi.
Ah, oya kweli. Una meneji kweli?
Ah, si utajionea?
Au sio?
Yaliyomo yamo.
Bana, kikubwa ni kwamba huyu ni meneja au ni wasanii, au sio bana? Ulikuwa ni utambulisho mfupi, so muda sio mrefu utakwenda kujishuhudia kile ambacho wametuandalia siku ya leo, Singeli Laza pamoja na Singeli Michano. Kumbe nini? Ngoja tukaenjoy mwanangu.
Classic Record.
Bwana, kama tulivyoambiwa kwamba siku ya leo tuko na wasanii, au sio bana? Wanafanya aina ya mziki Singeli Laza pamoja na Singeli Michano, au sio bana? Bwana, mimi wananiita MC Konde Masoli, mtoto mdogo sauti ya Jaiva. Kumbe nini? Komwe linatibika, tafuta hela wewe. Bwana, sasa niko na meneja, yeye aende kutuambia kwamba wasanii wamejipangaje na kipi ambacho wamekiandaa ili tuweze kufahamu, tuweze kuwahoji mmoja baada ya mwingine, au sio bana? Bana meneja, hebu tuambie umejipangaje ama show itakuwa inafanyikaje, au sio bana? Yaani kikubwa kwamba utupe maelekezo ya vijana wako ama wasanii wako ambao unawameneji ya siku ya leo.
Cha kwanza ambacho mnatakiwa mjue kwamba meneja sio hela. Meneja sio hela. Meneja ni connection. Si ndio? Yaani unaweza ukawa na connection labda unajuana na producer fulani, lakini ulionao hawezi kupata connection kwa huyo mtu. Unaweza ukawa unajuana labda na Eyokeni, unajuana na DJ Nguto, unajuana na Side mtu hatari, sijui wakina Duli Kibodi, lakini wale unaowameneji hawezi kupata nini hiyo connection. Kwa hiyo sio lazima utumie hela, unaweza ukatumia utu. Hicho ni cha kwanza. Kwa hiyo kuwa na vijana kama hawa, sio kama mimi na mawe au na hela. Kuwa na vijana kama hawa ni kwamba mimi na nini? Na connection. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaenda taratibu taratibu. Tutatoka kwenye ngazi ya connection, tutaingia kwenye ngazi ya hela, na sisi itafika stage kuja kututafuta muwe na hela.
Yes, bana meneja anasema kwamba connection ni kitu muhimu sana, au sio bana? Kikubwa anasema kwamba yeye ana connection lakini pesa anazo, tunajua pesa anazo. Kwa hiyo anasema kwamba ngazi ya kwanza ni connection. Sasa mimi meneja nataka nikuulize kitu kimoja. Leo tuko tunafanya battle ama tunawatambulisha wasanii ama tunafanyaje? Naomba tuweke wazi kwa hilo kwanza.
Naweza nikasema labda ni vyote kwa ujumla. Kuna introduction na bado mtajionea.
Ya kikubwa kwamba kuna introduction na kuna battle. Ila kikubwa kwamba tunakwenda kufahamu kwamba wasanii wetu wanaimba mziki wa Singeli Laza pamoja na Singeli Michano, au sio bana? Yes. Bana, sasa ngoja tukafanye mahojiano nao wasanii wetu wa Singeli Laza pamoja na Singeli Michano. Bana, ngoja nichukue ball time nikae kwanza hapa. Kwa wasanii wangu ambao ni hawa hapa, au sio bana? Bana Shega. Weka gwala kwanza mwanangu. Unyama? Meneja. Bana, ngoja sasa tukapate kujionea ama kushuhudia kile ambacho wamekwenda kutuandalia. Bana, unatambulika kwa jina gani na mziki wa aina gani ambao unaufanya?
Tambulika kwa jina la Kaja Boy, nafanya mziki wa Singeli Laza.
Au sio? Bana, umevaa wananchi hapo. Wewe mwananchi nini?
Hapana, mimi sina timu ninayoshabikia.
Mbona umevaa wananchi mwanangu?
Mimi navaa tu kama nguo.
Au sio? Kama nguo. Ukipewa jezi ya Simba vipi?
Nayo nyumbani.
Huyu jamaa anazingua sana, yani kavaa jezi ya Yanga hapo anasema jezi ya Simba yuko nyumbani. Bwana sasa unajua mziki wa Singeli Laza umekuwa na changamoto nyingi sana, au sio bana? Kuna wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye mziki wa Singeli Laza. Unazungumzia mtu kama Balobalo, mtu kama Balaa MC, au sio bana? Lakini pia MC Zomo Fani wanafanya wote mziki wa Singeli Laza. Wewe umejipangaje na umekuja na vitu gani hasa ili kuwashawishi sasa wasikilizaji ama watazamaji waweze kukutegea sikio?
Mi naamini kitu ninachokifanya kwanza ni kitu kizuri na kitawafikia mashabiki, na nataka nifanye kitu ambacho kitafurahisha watu, na naamini nakuja na ujio mpya.
Yaani unaamini kwamba unakuja na ujio mpya, au sio bana?
Nakuja na ujio mpya.
Bwana sasa tupe kidogo hata sekunde 30, yani zile freestyle kidogo kapela zile tujue kwamba mwamba amekuja vizuri kwenye michano ama kwenye mziki wa Singeli.
Na ina maana ushanishusha samani, ukumbuke long time yaliyopita zamani, na kwenye dila ushanitoa lamani, jua umeondoka hali yangu tafalani, kumbe ni jambazi ulofanya sila.
Usimalizie mwanangu. Oh, jamaa anajua vina vingi, michano mingi, au sio bana eh? Ya. Bwana tuko na mwingine huyu hapa wa pili na yeye kidogo aweze kujitambulisha yeye ni nani na anafanya mziki wa aina gani. Bwana ni aje?
Bwana kama kawaida.
Kama kawa. Bwana unatambulika kwa jina gani na mziki wa aina gani ambao unafanya?
Bwana wananiita Dipizo Fancy, lakini nafanya mziki kundi, umeona bwana. Si kundi letu linaitwa TD Star. Umeona bwana, nafanya mziki Singeli Ladha.
Singeli Laza. Bwana hapo hapo tupe na wewe kidogo eh? Tupate ugwadu ugwadu mwanangu.
Ex usijidanganye nitaumia, mina penzi jipya mwenzako na furahia, chochote anachotaka nampatia, miogo mibichi vikacholi na bagia. Kumbuka ulisema njia ungevumilia, ungevumilia ukutaka kutulia.
Wex wewe kazi unayo. Bwana unyama mwingi sana, vipaji vipo. Bwana mama mwingine huyo hapa. Bwana ni aje?
Poa poa.
Naona miwani kama Chino.
Ya, unyama mwingi.
Chino wanama mule mule mwanangu. Bwana sasa wewe unatambulika kwa jina gani na mziki wa aina gani ambao unafanya?
Mimi natambulika kwa jina la TKTD, nafanya mziki wa Singeli Ladha.
Singeli Laza, Ticket D, nyama, kofia kali kama Chino.
Yes. Yeah. Yeah. Wa.
Bwana wape kidogo kwanza.
Ona sasa na enjoy bwana we, nikiwa na we unanifanya nipagawe. Wananita na enjoy bwana we, nikiwa na we unanifanya nichachawe. Mapenzi unayonipa mimi naona so kitoto, kwa wengine shasubiri, kwako bado. Ex wangu usini gas gas, acha niji nafasi, mi kwako nimejificha kwengine.
Yes. Bwana nilichogundua kwamba hapa yani kwamba wasanii wa Singeli wengi wanateseka sana na mapenzi. Yani kila mtu anazungumzia ex wake. Oa ex. Bwana mama mwingine huyu hapa. Bwana ni aje?
Fresh.
Unatambulika kwa jina gani mwanangu?
Neno kama Dydomo Brand.
Da?
Dydomo Brand.
Dydomo Brand. Mnyama mkali.
Kama unavyojua.
Bwana wape kidogo wajue kwamba tuko na Dynamo Blandi.
Na hapa zaidi ya kidogo.
Wape kidogo Singeli michano ulaza.
Mimi bwana imba Singeli Laza au Singeli Flavor.
Singeli flavor. Hebu wape kidogo.
O jamani, usije ukahadisi wala hujawahi kufanya aya, maana aro kwambia sokutamu amekudanganya. Ah, mi mwenzenu nikipatwa na haja minakuwa mtamu, nikivuta vindumu stimu minapatwa na hamu. Jamani, kulewa kutamu, kufanya kutamu, kuchunja kutamu, ndo maana kufanya bila ndomu kutamu, kuchuchana na shemu kutamu, kutupiana vibomu.
Kutamu. Oya, leo kutamu kutamu tena. Bwana unyama mwingi sana umeweza kujionea vipaji vya vijana wetu hawa wanafanya mziki wa Singeli Laza pamoja na Singeli michano. Bwana hatujaishia hapo, ngoja nisimame kwa heshima yake. Bwana mama mwingine huyo hapa au sio bana? Bwana ni aje?
Fresh bobo.
Kama kaa.
Oji baba.
Bwana unaitwa nani na mziki wa aina gani ambao unaufanya?
Mimi naitwa Mizozo ila sifanyi muziki, ni meneja au si ni meneja supporter.
Mizozo. Meneja Mizozo.
Kabisa.
Bwana wewe una meneji nini kuvaa, labda hela za kurekodi. Hebu tuambie una manage nini katika wasanii wetu?
Si na kurekodi, yani kusapotiana, yani na support, unajua na support muziki anaofanya, mtu akija na shida fresh tunatuweka mitunga anaishi nayo.
Yaani kikubwa kwamba una support, au sio bana? Unakubali mziki wa Singeli na una usupport. Bwana, shout out sana kwa meneja Mizozo, au sio bana? Bwana, ngoja meneja aka finalize ama akahitimishe kile ambacho tunakwenda kuzungumzia. Bana meneja, mimi nataka utuambie kwamba wewe kama wewe labda kwa mfano unaweza ukaomba support kwa watu wengine kwamba jamani tuko na vipaji kama ambavyo wameshuhudia. Kwa kama kuna mtu wa aina yoyote yuko sehemu yoyote, yuko mkoani, yuko Dar es Salaam, yuko wapi, labda asapoti kwa chochote ama anaweza kutoa comment yoyote ambayo inaweza ikasupport mziki wa vijana wetu ukafika mbali, au sio bana? Hebu waambie kwanza.
Kikubwa zaidi ujue kama unajua unajua tu. Na siku zote kipaji hakijifichi. Sijui unanielewa? Kama unajua unajua, kipaji hakijifichi. Vijana wana kazi, na mbali na Dydomo Brand na Kaja, vijana wa TD Star wana ngoma yao inaitwa Utatulia. Leo leo hii tutarelease video, audio ipo YouTube tayari. Kwa baadhi ya sample, demo, teaser mtajionea.
Bwana, ngoma tayari iko, itaachiwa YouTube leo. Inaitwa Utatulia.
Utatulia.
Watu watatulia leo. Saa ngapi bwana ngoma inaachiwa hiyo kwanza tujue?
Na hisi itakuwa saa 6 usiku.
Saa 6 usiku. Bwana, leo saa 6 usiku ngoma mpya Utatulia inaachiwa. Tukae mkao wa kula, au sio bana? Yes, bana, sasa wewe mtandaoni unafahamika kwa jina gani ili watu waweze labda kwamba tuko na meneja tumsupport na nini hivyo yani.
Facebook natumia Chizi ni Yeye. Instagram Chizi Maphoto. Snapchat Chizi ni Yeye. Mambo ya tango nini situmii hayo. Natumia mitandao ya kikubwa.
Chizi ni Yeye. Bwana, ukiingia pale Facebook Chizi ni Yeye, Instagram Chizi Maphoto, TikTok Chizi Maphoto, Snapchat Chizi Maphoto.
Pia kuna page YouTube na nini Facebook inaitwa YEYEEH BRAND.
YEYEEH BRAND Facebook. Bwana, ingia pale Facebook, ingia YEYEEH BRAND, andika YEYEEH BRAND, utamkuta mwamba huyo hapa, au sio bana? Bwana meneja, Instagram, TikTok, hebu tuambie unapatikana kwa jina gani watu waweze kushare idea na vitu kama hivyo,
Kwa Facebook mimi natumia kama Mizozo JRTZ, alafu Instagram natumia Zozo Bobu, alafu yani sehemu nyingine huwezi kunipata zaidi hapo.
au sio? Waandike
Mizozo Bobu Instagram hiyo.
Mizozo.
Bobu.
Unaandika Mizozo Bobo, utamwona mwamba huyo hapa, share na idea, comment, like na vitu kama hivyo, au sio bana? Mwamba mwingine huyo hapa bwana. Wewe kama wewe Instagram, TikTok, hebu tuambie unapatikana kwa jina gani watu waweze kushare idea na vitu kama hivyo.
Bwana, Facebook mimi napatikana kama Dydomo Brand kama ilivyo. YouTube Dydomo Brand, Insta Dydomo Brand. Yaani sema mitandao yote ya kijamii, wewe ukisearch Dydomo Brand utaniona mimi kama mimi.
Bwana, andika tu Dydomo Brand, utamwona mwamba huyo hapa, msanii mkali sana wa Singeli Laza. Andika tu Dydomo Brand, share naye idea, comment, like na vitu kama hivyo, au sio? Tupeane support ili tuweze kufika mbali. Bwana, Instagram, TikTok, hebu tuambie unatumia jina gani watu waweze kushare idea na vitu kama hivyo mwanangu,
Facebook unatumia TKTD, Instagram TKTD, YouTube TD Star. Tunapatikana huko.
au sio? Waandike
TKTD Facebook, Instagram TKTD, TikTok TKTD, YouTube TD Star.
TKTD. Bwana, andika tu TKTD, share na idea, comment, like, au sio bana? Kikubwa ni kwamba support muhimu ili waweze kufikia malengo kama ambavyo walivyo wasanii wengine kina Balaa MC, kina MC Zomo Ufane, kina Kaje na vitu kama hivyo, au sio bana? Bwana, TikTok, Instagram au mitandao ya kijamii unapatikanaje watu waweze kulike, kucomment na kushare na vitu kama hivyo?
Bwana, FB inapatikana kwa Dipizo wa TD, Instagram TD Star. Umeona bwana, unaandika TD_star. YouTube unaandika TD Star unatupata. Mitandao yote ya kijamii TD Star unatupata.
TD Star. Bwana, andika TD Star mitandao yote ya kijamii unamkuta mwamba huyo hapa, Unyama unakuwa mwingi sana, una like, una share, una comment na vitu kama hivyo. Bwana Mwamba, TikTok, Instagram au mitandao ya kijamii unafahamika kwa jina gani watu waweze kushare idea na vitu kama hivyo?
TikTok natumika kama kwa jina la Kajaboy, YouTube natumia jina la Kajaboy, Instagram natumia Kajaboy, Facebook natumia Young Kajaboy.
Kaja Boy. Bwana, unyama mwingi sana kama ambavyo umeweza kusikia, au sio bana? Wameweza kusema kwamba mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina gani. Kikubwa ni kwamba wewe ingia pale, andika majina yao, utawakuta. Support muhimu ili tuweze kufikia malengo, kwa sababu wanasema kwamba kipaji ndiyo mtaji. Hawa vijana wameamua kujiingiza katika sanaa za mziki, so hawajataka kukaba, hawajataka kuiba, lakini wanaamini kwa kipaji chao kitakuja kuwafikisha mbali, au sio bana? Bana, mimi wananiitaga MC Konde Mastori au MC Mastori. Ingia pale TikTok, Instagram, Facebook, andika MC Mastori, like, comment, share, follow pale, nitakufollow back, sahau kuwatch, au sio bana? Bana, behind the camera anaitwa Director Lapase, lakini pia tuko na RJ Studio, wakali wa hizi kazi, au sio bana? Tuko Buza Mnalani, tunaendelea kufanya yetu, vipaji viko hapa, tuendelee kusapoti. Tafuta hela wewe.
Classic Record.
Yes, OG. Bana, kikubwa ni kwamba wasanii wote hapa kila mmoja wao ana ngoma ambayo anakwenda kuitambulisha, au sio bana? Sasa ngoja tukafahamu ni ngoma gani, aina gani, tutajua, au sio bana? Tunaanza na mwamba huyu hapa. Bana, anaitwa
Naitwa Kajaboy.
Kaja Boy. Bana, sasa Kaja Boy, tunaomba uwaambie mashabiki ama utambulishe nyimbo kwa adhara ili wajue kwamba Kaja Boy ameachia magoma mapya ama ngoma mpya.
Nyimbo yangu mpya inaitwa Calm Down, nimeimba na mwanangu fulani hivi nimemshirikisha, inaitwa Sideze Boy. Kwa hiyo nyimbo inaitwa Calm Down, nimetoa audio, sijatoa video, ndio nyimbo yangu mpya hiyo hapo. Ila pia kuna zingine ukisearch kule kwenye page yangu ya YouTube utazikuta zingine kule. Ila hii hapa Calm Down ndio nyimbo yangu mpya.
Kwa hiyo leo natambulisha ngoma moja ya Calm Down.
Calm Down.
Umesema ina audio.
Ina audio, sijatoa video bado.
Bana, tunaenda kushuhudia kichupa kipya cha Kaja Boy kinaitwa Calm Down. Kwa hiyo mashabiki, calm down, tuweze kwenda kuisikiliza ngoma mpya. Bana, kabla ya ngoma mpya apige kwanza kapela kidogo, alafu tutaiachia tuweze kuisikiliza. Bana, kapela kwanza, Calm Down.
Usije ukanitapeli dada, msi unajua, ujue mimi nakupenda kweli mama, mnaelewa mapenzi ya kweli mimi nakupa dada, usije ukazingua, usije ukaniacha mama, utaniumbua we unajua, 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 najua navyokupenda unajua, we unajua, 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 najua navyokupenda unajua, mama tukiwa chumbani yani mambo ni shwari, napenda ile michezo dada, ile ya utani, sombe ukishika ukuta mama, ukisonga ugali.
Bwana, kama MCzo fulani yani kwa mbali inakuja kama MCzo. Bwana, ngoja tukasikilize kichupa kipya cha Kaja Boy, Calm Down. Bwana, calm down. Let's go.
Ona na calm down, na sitting down, na calm down, na sitting down. Sauti ya Kaja Boy, nini tena iki nikiwa na
Say no. 24 12 migodi.
usije ukanitapeli dada, msi unajua, ujua mimi nakupenda kweli mama, unaelewa mapenzi ya kweli mimi nakupa dada, usije ukazingua, usije ukaniacha mama, utaniumbua. Unajua, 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 unajua navyokupenda, unajua, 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 unajua navyokupenda, unajua mama, tukiwa chumbani mambo ni shwari, napenda ile michezo dada, ile ya utani, sombe ukishika ukuta mama, kisonga ugali mwenzako kinanitoka dada, kimoja chali ona chali mchali mchali dada chali mchali mchali, oh my love calm down, oh my baby sit down, na my love calm down, na my baby sit down, ona na sit down, ona na calm down, baby na sit down, ona na calm down, calm down.
We mwenyewe sina kupenda, unajua we ndo maimami mwenyewe unaelewa, au unaelewa, natambua kipenzi changu usijezingua, nakupenda maimami nielewe, nasi unatambua chaguo langu ni wewe, kwenye baridi kipenzi unikumbate, kwenye joto naomba unipepe, mami unipepe, yani unikumbate, nipepe nikumbate, unipepe nikumbate. Oh my love, calm down, oh my baby, sit down, na my love, calm down, oh my baby, sit down, ona na sit down, mena na calm down, baby na sit down, ona na calm down, calm down. Ai mama ingia kati, dada mwendo malingo, tena chuchumie ukicheza kuku kishingo. Mama ingia kati, mama mwendo malingo, tena chuchumie ukicheza kuku kishingo. Mama mwendo malingo, mwe kuku kishingo, mwe mwendo malingo, mwe kuku kishingo. We jamani seno shika, shika tuone, so kila nacho chana lazima nikishone. Jamani seno shika, shika tuone, so kila nacho chana lazima nikishone. Embu kwanza nikishone kati, nikishone tena mama, nikishone kati, nikishone. Ha! Sema mimi nacheka na kucheka ka da na producer Seino.
Yes. Bwana, ngoma kali sana. Bwana, nilichobadilia hapa, huyu jamaa anapita michano fulani hivi amazing kama MC Zo Mofan. Yani kama ulikuwa umemsikiliza michano fulani hivi kama MC Zo, mnyama mwingi sana, au sio bana? Bwana, sasa nani ka producer hiyo ngoma mwanangu? Na producer wako nani hiyo ngoma?
Zangu ni Seino.
Seino.
Seino. Seino Midundo.
Anapatikana wapi huyo jamaa?
Anapatikana wapi? Anapatikana Maputo, Maputo.
Maputo. Kwa watu wakiuliza tu Seino,
Ukisikia Seino unapata, ukisikia Nevada Music unapata, unampata.
Nevada Music.
Nevada Music.
Jamaa mkali sana, nimesikia beat fulani hivi amazing sana bwana. Say No, producer amazing sana, ka produce ngoma ya Calm Down ya kwake Kaja Boy, unyama mwingi sana. Sasa tumetoka kusikiliza kichupa cha Kaja Boy, ngoja tukasikilize kichupa kingine, ama watakwenda kuitambulisha ngoma ambayo wameiachia hivi soon, au sio bana? Wanaitwa
TD Star.
TD Star, TD Bwana, wanaitwa TD Star, Wanyamwezi hawa hapa, wako kundi hilo, kundi moja, au sio bana?
TD Star.
Bwana, ngoma gani ambao mnakwenda kuiachia ama kuitambulisha kwa mashabiki zenu?
Bwana, inaitwa bora kutulia.
Ngoma inaitwa Bora Kutulia.
Ya, yani bora kutulia, yani bora uachane nayo utulie.
Bora uachane naye nini, mapenzi nini?
Bwana, mapenzi, yani chochote kinakuchanganya we tulia, bora utulie. Yani unachoona chochote kinakuchanganya we tulia baba.
Bora utulie.
Utakufa. Yani kinachofuata utakufa, tulia.
Bwana, inaitwa Bora Kutulia.
Bora kutulia.
Watu watulie, watakufa.
Watu watulie, watakufa akiwazidi.
Bwana, kichupa kinaitwa Bora Kutulia. Bwana, ngoja nitulie. Utapiga kapela au ndo ngoma ni ya kwako peke yako au ya kwenu wote?
Mimi napiga kapela, tunaachia mzidi.
Bwana, hiyo ngoma mmepiga wote wawili au sio?
Ya wote wawili.
Wote wawili. Kwa hiyo kila mtu atakwenda kuimba kwa nafasi yake, au sio? Sasa kwako wewe mwanangu, tupigie kapela kidogo alafu mwenetu atamalizia.
Tuondoke. Nasema bora tu kutulia, haya mapenzi atakuja kutua. Wanangu bora tu kutulia, haya mapenzi atakuja kutua. Mara kibao ni bora zishinde njaa, ila wewe urero unanifanya nkosera. Mara kibao na kuzingatia, leo kukosa buku mama umeninunia. Mara kibao na kuzingatia,
Simalize utamu mwanangu. Bwana, ngoma kali sana, bora kutulia kuliko mambo hayo. Utakufa vibaya bwana. Kapela kidogo Mnyamwezi, au sio? Sheshe.
Ya.
Nimeamini kweli mapenzi kala, unaweza mpenda mtu alafu akakona boya. Nimeamini kweli mapenzi bala, unaweza mpenda mtu alafu akakona boya. Nasema kweli bora kutulia, maana nitafanya nini wakati ushamua. Mara kibao na kuzingatia, leo kukosa buku mchumba umenikimbia. Nasema bora tu kutulia.
Bwana, bora tu kutulia, au sio bana? Jamaa akakosa buku, mchumba wake kamkimbia. Bwana, wachumba tusikimbie wanangu, maisha ndo haya haya, au sio bana? Bwana, sasa hiyo ngoma mmefanya video ama ni audio peke yake?
Bwana, hilo lipo audio, tumeachia na video. Umeona? Mzigo upo YouTube. Umeachiwa mzigo umeachiwa upo YouTube, umeona bwana. Video na upo hapo.
Kwa hiyo mwanangu, watu wakiingia YouTube pale waandike
TD Star bora kutulia.
TD Star bora kutulia, iko YouTube. Ingia pale mwanangu, kashuhudie unyamwezi uwapo, au sio? Bwana, sasa tunakwenda kuisikiliza ikipigwa kule live hapo, tutakuwa tunaipigia zile aibo, au sio bana? Yes, are you ready for this? Tukasikilize kichupa mwanangu.
Umeme na moyo koma, sitaki tena, mana nilisha koma kupenda penda. Moyo wangu koma, sitaki tamaa, mana nilishapenda nusu kujiua. Nasema kweli, bora kutulia, sa nitafanya nini wakati ushamua? Kama vikuku vijora na hudumia, na mambo mengine bebi wangu napatia. Mara kibao ni bora zishineja, ila wewe ule unanifanya kosera. Mara kibao na kuzingatia, leo kukosa buku ndo umeninunia. Mara kibao na kuzingatia, leo kukosa buku ndo umeninunia. Ama kweli mapenzi yanachanganya,
Kama kibogoyo na mwisho mempa nyama. Haya mapenzi bora nitulie, nisije nikafosi mwisho nijifie. Haya mwenyewe mwenzangu na mie, we kama unipendi bora uniambie. Haya mapenzi bora nitulie, nisije nikafosi mwisho nijifie. Nasema bora tu kutulia.
Haya mapenzi yatakuja kuniua, nasema bora tu kutulia.
Haya mapenzi atakuja kutuua. Nimeamini kweli mapenzi kara, unaweza mpenda mtu alafu akakona boya. Nimeamini kweli mapenzi bara, unaweza mpenda mtu alafu akakona boya. Kusema kweli bora kutulia.
Sasa nitafanya nini wakati ushamua? Kama vikuku vijora na hurumia, na mambo mengine bebi wangu napatia. Kusema kweli bora kutulia, sasa nitafanya nini wakati ushamua? Kama vikuku vijora na hudumia, na mambo mengine bebi wangu napatia. Sema kwake minateseka kishenzi, kwa penzi lake bora niachie ngazi.
Sema kwake minateseka kishenzi, kwa penzi lake bora niachie ngazi.
Bora niachie ngazi, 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 bora niachie, bora nitulie, bora nitulie. TD Star, hawa watoto wa Ufaransa gang.
Aisalimia hiyo mitoto ya parokia hawakumwita meneja.
We she hatari sana. Bwana, mimi niwaambie tu wanangu, bora kutulia. Ujue ukitulia kuna mambo mengi mazuri ambayo yanakuja, au sio bana? Unajua sio kuna mambo ambayo unaweza kuyafosi. Kitu kama mapenzi, huwezi ukaposti mapenzi eti mtu akupende alafu hauna cash na nini vitu kama hivyo, lakini kikubwa ni kwamba tumepata ujumbe, au sio bana? Wachumba zetu ama wapenzi zetu, sio kwamba leo nimekosa buku au 500 ukanikimbia. Unajua maisha mazuri yanaanzia chini, au sio bana? Anakwambia Hata mbuyu ulikuwa kama mchicha. Kwa hiyo leo mimi ni kama mchicha, lakini kesho na kesho kutwa nitakuwa mbuyu. Leo hii unahangaikia upate maisha mazuri. Hayo maisha mazuri tunatakiwa tuanze sasa hivi tufike mbali, au sio bana? Bora kutulia kuliko kupuyanga puyanga. Bwana, unyama mwingi sana. Bwana, nani ka produce hiyo ngoma? Ngoma kali, beat kali.
Bwana, kuna producer anaitwa Miss Kamanda. Umeona bwana, anatokea maeneo ya Jetirumo, yupo studio yake inaitwa Koleza Music, ndo ka produce hiyo ngoma, umeona bwana.
Hamisi Kamanda.
Yeah, namjua.
Unamjua Hamisi Kamanda? Ndio producer ambaye amefanya vizuri kwenye beat, au sio?
Amefanya madude.
Bwana, nimesikia beat kali sana mwanangu.
Yeah.
Mnyama anaitwa Hamisi Kamanda, anapatikana wapi?
Jetirumo, Jeti.
Jetilumo. Bwana Hamisi Kamanda anapatikana Jetilumo. Amesema ana studio yake.
Studio hivyo inaitwa Koleza Music.
Bwana, kama wewe ni msanii au sio bana? Si ana produce hata muziki wa aina yoyote.
Muziki wa Bongo Flava, kwaya, yani kila kitu gospel, yani wewe.
Hamisi Kamanda anapatikana Jetilumo mwanangu. Tukajitafute jamaa, anajua beat kali nimeisikia.
Lakini sio kwamba audio tu, ipo na video. Hiyo ngoma imetoka na video imeachiwa, umeona bwana, mzigo upo YouTube. Bwana, tunaomba watu subscribe, umeona bwana, ma viewers yaongezeke bwana, sisi mradi tufike, hatuwezi kufika bila wao. Wanaotuangalia ndio inabidi watusupport na sisi tufike. Na so hiyo bora kutulia. Miziki ipo mingi sana, mizigo ipo mingi sana ya kutosha. Ila kikubwa tunaomba support yao ili mradi tufike malengo na tuzidi kuwapa vitu vitamu kama hivyo, bora kutulia. Bwana, yakikuchanganya tulia ndugu yangu, niulize nimepatikana na nini mpaka nimeimba hiyo ngoma bwana, bora kutulia. YouTube.
Yes, bana, una nini cha kuambia mashabiki na watu ambao wanakuangalia na kukutazama au kukusikiliza?
Nachopenda kuambia kwamba watusapoti. Sisi tunajitolea kufanya mziki mzuri, tunajituma imradi watuone, watusapoti, na tunawaahidi tunawaletea vitu vizuri. Tumejipanga, tunaleta mizigo mizigo kweli. Meneja kama alivyosema, tupo vizuri na tunaleta mziki mzuri. Kikubwa support, napenda sana kuambia hilo.
Yes, bana, kikubwa ni support. Labda niseme kwamba unajua sisi ni vijana au sio bana? Vijana siku zote tunakuwa tunajitafuta kwa kalma mbalimbali ambazo Mungu ametupa, au sio bana? Unajua kuna wengine wanajua kuigiza, kuna wengine wanajua kuimba, kuna wengine wanajua kutangaza, lakini vyote tunajitafuta. Kikubwa ni kwamba support ya mashabiki. Unajua wanaambiwa kwamba wewe ni mimi, mimi ni wewe. Kwa hiyo wewe ukinisapoti basi mimi nitafika mbali. Kwa hiyo hiyo ambayo umenisapoti wewe basi itanifanya mimi nipige hatua ya kufika mbali. Mashabiki ndo wanaongeza chachu ya mziki ili waweze kuleta vitu vikali. Tuendelee kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kushare, au sio bana? Bana, tuko na mwamba mwingine huyo hapa. So bana, unasema unatambulika kwa jina gani?
Dydomo Brand.
Dydomo. Bana, wewe una ngoma mpya
Ya ngoma mpya ipo.
inaitwaje ngoma?
Nishaokoka.
Ushaokoka. Bwana Dydomo ashaokoka. Hiyo kuokoka sio dhambi mwanangu, umeokoka kweli?
Kwani dhambi kuokoka? Ni hivyo.
Tandawazi mwingi.
Ndio hivyo yani, sisi tushaokoka tumerudi kwa Mungu.
Hiyo ni singeli laza.
Singelaza.
Hebu tupe kidogo kapela ya tushaokoka.
We mambo ya kujiuza kidimbwi kimboka, eti nikudangie, nshacha siendi buza wo shamba nshaokoka, mafoto nikwambie, shacha unikimba usera mavi, shacha kupiga roba misikandi, naweka yani bayana misiwazi, nazozo kinichokoza siku chambi, kwanza nshaokoka na jistiri.
Bwana, tushaokoka, yani mazambi yote tunaacha bwana, tunaacha kuiba, tunaacha kukaba, tunaacha kuzinzi, lakini tunajitafuta katika sanaa zetu. Ndio maana tumeamua kufanya sanaa ya mziki, sanaa ya kutangaza, au sio bana? Sasa iko kichupa mwanangu, kiko video au ni audio?
Kwa sasa hapa natambulisha audio ila video soon inakuja. Yani
Bwana, mashabiki mkae mkao wa kula, video inakuja, lakini tuko na audio ya tushaokoka ama ushaokoka bana, tushaokoka sie. Bwana, ngoja tukaisikilize kichupa cha tushaokoka kutoka kwake Dydomo Brand. Are you ready for this?
oya oh ah oya ah. O jamani, shacha umalaya Misi dangi, mambo ya kwenda maskani kunyonga kasi vuti bangi, kaswida nimbe kwaya pambio la kila rangi, mambo ya kuluka usiku ngeuke paka misi wangi. O jamani nishaokoka, ona na kunywa koka, ona nishaokoka, mbona na kunywa koka. Ah, mambo ya kujiuza kidimbwi kimboka, eti nikudangie shacha siendi buza shamba nshaokoka. Ukweli nikwambie, shacha unikimba usera mavi, shacha kupiga roba misikandi, naweka yani bana misiwazi, weshoga ukinichokoza siku chambi. Kwanza nshaokoka na jisti, na navaa moka na kandambi.
Yes.
Na jisti, ninaogopa moto sio siri. O jamani, shacha umalaya misidangi, mambo ya kwenda maskani kunyonga kasi vuti kaswida nimbe kwa pambio la kila rangi, mambo ya kuruka usiku ngeuke paka misi wangi. O jamani, nishaokoka, ona na kunywa koka, nishaokoka, ona na kunywa koka. Ah, we Bwana Yesu amenipa nuru, mwenzenu ameniokoa, na si dangi dangi nitakufuru, sasa hivi nachunga ndoa. We Bwana Yesu amenipa nuru, sasa hivi ameniokoa Baba, na si dangi dangi nitakufuru, sasa hivi nachunga ndoa. Baba we, siku hizi naacha bange na mambo ya kisela sina, naacha pombe nitakase langu jina Daidomo, nitaacha bange mambo ya kisela sina, naacha pombe na nitakase langu jina moneni ya pombe Daimo, katubu afanyi zambi kaomba po, moneni avuti bange seino, isakaka cha usela kabisho, nakemea mapepo kwa jina la Baba, nataka nione pepo chacha kukaba, nakemea mapepo kwa jina la Baba, nataka nione pepo chacha kuka, hakumistaki jamani, sikupi nafasi shetani, hakumistaki jamani, sikupi nafasi shetani. Ha, Indian boy boy Ati Melody hapa ikiwa na Rajkumar Krishna awe chaka babake na Ibra.
Yes. Bwana, kumbe nini? Tushaokoka sie muda sana. Bwana, tumeokoka ama tushaokoka ya kwake Dynamo Brand. Bwana, tumeokoka, hatutaki uzinzi. Tumeokoka, hatutaki kukaba, hatutaki kudanga wala kufanyaje, lakini tunataka kufanya mziki, au sio bana? Tumeamua kujitafuta mimi na mwanangu Dynamo Brand. Bana, kichupa iko hapo. Bana, watu waandikaje ili waweze kukipata live iko kichupa?
Bwana, mimi kama nilivyosema, Facebook natumia kama Daidomo Brand, yani ni DY namalizia domo. Sijui umenielewa hapo. YouTube Daidomo Brand, wapi huko TikTok Daidomo Brand, Snapchat Daidomo, yani niseme ni mitandao yote search hivyo tu.
So wakitaka kuipata hiyo ngoma mwanangu, waandikaje? Yani waingie wapi ili waweze kuipata hiyo ngoma? Yani wakiandika labda Boomplay, YouTube, wapi waandike ili waweze kuikuta live hiyo
Yani kote inapatikana
hiyo ngoma, yani waandike
hivyo hivyo, ni Daidomo Brand FT Sam Melody Man, nimemshirikisha Samu.
Ngoma inaitwa Kwa wakiandika Boomplay Nishaokoka au YouTube wanaikuta.
Nishaokoka. Mzigo umo.
Mzigo umo.
Yeah.
Nishaokoka.
Nishaokoka yani sasa hivi. Kama unavyoniona. Wewe mwenyewe unanionaje pigo zangu? Si kama pasta fulani.
Bwana, tushaokoka au sio bana? Kichupa iko hapo, andika tu Nishaokoka, unaikuta pale mjini, unaenda kusubscribe, kulike na kushare, unasahau kuwatch ama kusikiliza, au sio bana? Bana, kikubwa ni kwamba tunaendelea kujitafuta kwa kalma ambazo Mungu ametupa. So sisi ni vijana tunajitafuta katika kale ambazo Mungu ametupa. Kama hivi tuko na wasanii, lakini pia mko na mtangazaji wenu MC Mastori, tuendelee kupeana support. Bwana, ingia pale TikTok, Instagram, Facebook, andika MC Mastori, like, comment, share, subscribe, au sio bana? Unanifollow pale TikTok, na mimi nakufollow back, unyama unakuwa mwingi sana, au sio bana? Kumbe nini? Kumbe linatibika wewe, tafuta hela. Shida
Bwana, sasa tumeweza kushuhudia vichupa vya wasanii wetu.
ya wasanii wetu, au sio bana? So bana, unajua kwamba ukiwa msanii, ukiwa mtangazaji ama ukiwa mtu maarufu, kuna vitu ambavyo watu watakuwa wanavifanya, au sio bana? Kimojawapo ni kwamba kuna wanaitwa wachuchu ama piskali. So ngoja niwaulize wasanii wangu kwamba wanakutana na changamoto gani katika brand yao ya usanii. Bana, unaitwa Bana Kaja Boy?
Kaja Boy.
Sana nataka nikupige challenge moja bana. Wewe katika usanii wako ukutana cha challenge zote za labda wanawake ndio nakusumbua sumbua kwamba da jamaa ashakuwa brand msanii mkubwa hivyo.
Challenge zipo sana tu, ila mimi kama mimi kuhusu wanawake, mwanamke kama mwanamke, hakuna mwanamke yote nilimfuata kakataa kaka.
Ah,
Asilimia kubwa sana wao wananitongoza wao.
kwa mwanangu unatongozwa
Yaani sijakuwa style sana, ila kwa muonekano wangu tu wanapagaa wenyewe.
wakiona nywele kama mayele hivi
Sio hivyo tu, hata nikiwepo mtaani nini, yani muonekano wangu tu nilivyo,
hawachomoi,
hamna nachomoa, yani hamna.
wanakuja Kaja Boy. Bwana, huyu jamaa anasema kwamba yani yeye mwanamke wa aina yoyote aweze kuchomoa. Bwana ni aje?
Bwana sana tu.
Hujakutana na changamoto katika usanii wako kwamba da wasichana wanakusumbua sumbua namna gani kutokana na brand yako?
Wachumba wengi, wachumba kama kawaida, si unaona mwenyewe Mnyamwezi au uone Mnyamwezi nilivyopoa, wachumba wanakosekana vipi? Wachumba wengi mwanangu, si unajua zile mtaani, lakini hiyo ni changamoto ya usanii, tunajua zile. Wachumba ni wengi, lakini mimi siwezi nikawaangalia wao, mimi naangalia malengo yangu. Mimi na malengo bwana, nataka mziki wangu niufikishe mbali. Umeona bwana, watu wanapeleka miziki international, nataka singeli yangu mimi niipeleke international, si unajua bwana. Kwa hiyo wachumba ni wengi, ila bwana wachumba akija kwangu mimi napenda mziki wangu, wewe unanipenda, wewe unanipenda mimi, unapenda mziki wangu, umeona bwana. Kwa sababu yeye kapenda mziki ndio maana akanifuata mimi, umeona bwana. Lakini mimi siangalii katika wachumba ile sana, sina mambo hiyo yani ile sana bado, yani nimejipata lakini sijajipata ile inavyotakiwa, umeona bwana. Kwa hiyo wachumba ni wengi mwanangu, si unajua wachumba ni wengi sana sana, na wanakuja soma siala. Sasa unaona mwenyewe Mnyamwezi au nioni babu? Wewe uone.
Wachumba wanakuja wenyewe.
Yani wengi, yani wengi sana, yani changamoto hiyo ni yani wengi, wachumba ni wengi sana.
Bwana hatari sana. Unajua ukiwa kwenye brand wachumba wanakuja tu. Bwana hujakutana na changamoto zozote za wachumba nini wanakusumbua sumbua wewe kutokana na brand yako, kodi kali, lakini pia melody kali, au sio? Hebu tuelezee changamoto zikoje?
Yaani changamoto kusema kweli ni zipo. Zipo kiusanii, wasichana kusema kweli wanakufuata sana, wanakusumbua sana, lakini wewe upo kwenye msimamo wako, unaangalia ukiwafuatisha sana wao, mwisho wa siku iko wanachokipenda kwako wewe, kikija kufa wanakuacha. Kwa hiyo unaenda kwenye msimamo wako. Wapo kusema kweli wanasumbua, sio poa, wana spidi kusema kweli, wapo.
Kwa mwanangu, naamini kwamba wasichana sometime moja unaweza kakatisha ndoto zako.
Hiyo inawezekana tena, nawapa 99% inawezekana kuvunja malengo yako, na sio kuvunja na kupotea kabisa, ipo.
Kwa hiyo wewe umefocus kwamba malengo yangu bana, mimi nataka nifanikiwe katika sanaa yangu ya mziki.
Na hiyo nasema kwa sababu na kitu ninachokijua mimi nilivyoanza mziki, nimekaa chini, nimewaambia wazazi, wakanieleza, wakanijuza mambo mengi. Kwa hiyo nimeiweka kichwani kwenye maisha yangu. Nafanya mziki sawa, lakini kuna vitu navisimamia. Sasa kama wanawake wakiwa wanakuja hivi, lazima niangalie, sio kama sina, lakini lazima niangalie sije nikapoteza.
Bwana Dydomo, changamoto ambazo unakutana nazo kuhusu wasichana katika mziki wako, changamoto za aina gani ambazo unakutana nazo mwanangu?
Yeah. Bwana, changamoto zipo tena nyingi sana. Maana hapa nilipo nimetoka kumkimbia mtu. Na hapa pia naona vineo jioni nimetoka kukata simu. Sawa, wasichana wote si unajua simu nyingi zinaita. Na mambo mengi mwenyewe si unaniona kwanza nashawishi yani. Hata pale ukisema umepita na dada yako fulani hivi akiniona mimi anashawishika na mimi. Kuanzia muonekano, muziki mwenyewe na kila kitu. Lakini mimi nimejiwekea jambo moja kwamba mziki ndo kila kitu. Alafu pia kwenye mziki unapofanya mziki pale na ndo watu wengi wanapokuja pale, kila mtu anakuwa na nia yake. Mwingine anakuwa anakupenda kipindi upo kwenye chati. Ukishashuka chati na yeye hayupo na wewe, si unajua?
Kwa kama alivyoongea ndugu zangu hapo wanangu kwamba mapenzi yapo, watu wanafanya na tunafanya, yani tuseme. Ila tukie sana mziki wetu na tunaofanya kipaji chetu na tusiwajali sana wao kuhusu mziki. Sijui umenielewa hapo?
Yes, bana, kikubwa ni kwamba kipaji chako ndio mtaji wako, ndo ambacho wanakiamini hawa wote, au sio bana? Sasa ngoja meneja, sasa nataka uniambie wewe changamoto unazokutana nazo, watu hawakuambii kwamba meneja bana, achana na hayo mambo, endelea kufanya business zako za wakala na vitu kama hivyo, unawasimamia watu ambao hujui kesho na kesho yao itakuwaje. Changamoto zipi ambazo unakutana na watu? Mimi najua haziwezi kukosekana.
Ujue labda nikwambie kitu, hatuna hela, hatuna gari, ila tuna majina. Si unaelewa? Hatuna hela, hatuna gari, ila tuna majina. Namba nyingi, yani namba mpya nyingi sana. Namba nyingi sana. Yaani kiufupi, yani nafupisha kwamba hatuna hela, hatuna gari, ila tuna majina. Kwa hiyo ni namba nyingi. Namba mpya nyingi sana. Nahisi nishaeleweka.
Yes, bana, mimi nikwambie tu kwamba siku zote unaweza ukalingia kitu kimoja tu, au sio bana? Unaweza usiwe na hela, usiwe na jina, usiwe na piskali, usiwe na gari, au sio bana? Lakini ukawa tu na muonekano mzuri na watu wakakukubali. Mfano mzuri, au sio? Mimi naitwa MC Mastori. Sina hela lakini najivunia jina langu MC Mas, yani MC Mastori, MC Mastori, au sio? Yani yenyewe ni brand. Kwa hiyo mtu akisema bana MC Mastori tayari ni brand. Jivunie kile ambacho unacho, na mimi naamini kwamba ipo siku kitakuja kukusaidia ama kukufanikisha katika malengo yako. Kikubwa ni kwamba pambania kile ambacho unacho, kukiamini Mungu, one day anakwenda kubless mafanikio yako, kwa sababu hata ambao wamefanikiwa sasa hivi akina Diamond Platnumz, akina Mbosso, akina Lavalava, au sio bana, akina Balaa MC, wote walianza chini, ndio maana sasa hivi wako wapi? Wako juu, akina Harmonize na vitu kama hivyo. Pambania ndoto yako, ipo siku utakuja kufanya poa na watu wakakutegea sikio kukusikiliza kwa kile ambacho unakifanya, au sio? Shout out sana wanangu. Pamoja.